Ulikonitoa mimi ni mbali sana, acha niimbe nikushukuru. Siku hivi ni kwa neema yako, pokea sifa e Bwana wangu.
Unaniepusha Bwana magonjwa, ajali, vita, sina cha kukulipa e Bwana wangu. Sikuwa hivi, ni kwa neema yako Bwana, pokea sifa e Bwana wangu.
Naitwa Jacqueline Solomon Limo, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza. Yeah.
Okay, umeanza kuimba tangu lini LB?
LB nimeanza kuimba tangu mwaka jana mwezi wa 10.
Unaongelea habari za 2015, si ndio?
Yes.
Okay. Tupe uzoefu wako sasa kwa huo mwaka mmoja na nusu. Umezungukia wapi na wapi na wapi?
Tumezunguka Mwanza kwa upande wa Tanzania, Mwanza sana sana, lakini pia Zanzibar, na ukizungumzia nje na Tanzania tumeenda Nairobi. Yeah, na out of that tumekuja UK. So
Ehe, nipe touch ya UK. Imekuwaje? Uzoefu wako umekuwa nini?
I say umekuwa mkubwa sana.
Ehe, kivipi?
Tunamshukuru Mungu. Ukiacha nikianza na upande ambao tuseme sio wa kiuimbaji, tumezunguka maeneo mengi ukizingatia UK ndo dunia. Yeah, kwa hiyo tumeona maeneo mengi, kwa mfano London tumeenda na baadhi ya maeneo, kwa mfano hapa Reading yenyewe tumezunguka maeneo mengi, lakini pia tumetoka tukaenda sehemu nyingine kutembelea shopping na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona vitu vingi ukiacha upande wa swala zima la Injili, lakini kiuinjilisti pia tumejifunza vitu vingi kwamba London watu wako wanaishi under pressure. Wanapopata kitu kidogo cha kuburudisha mioyo au kuwafanya ile stress zao zikashuka, kwa kweli unaona ni mtu haelewi lugha, haelewi chochote, lakini unamuona na feel ile release ya moyo wake. Kwa mfano tulienda London, nadhani itakuwa ilikuwa ni either London Eye pale tulikuwa tunaimba, akatokea mama yuko na mume wake na alikuwa analia, anasikiliza wimbo kabisa analia, lakini alikuwa haelewi. Tulikuwa tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani bado still watu wana uhitaji wa release ya zile stress zao katika mji wa London.
Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie.
Ehe.
Mimi nimeplay zaidi role ya sound. Ya, nilikuwa na act kama sound man. Ya, nikishirikiana na producer Champanda.
Sasa katika shughuli yako imekwendaje? Mambo yamekwendaje?
Shughuli imekwenda vizuri na nimefurahi zaidi kwa sababu watu wa Angaza wako so professional na equipment tulizokuwa tunategemea ndizo zile zile tulizozikuta. Kwa hiyo tulibarikiwa sana.
Okay, changamoto yoyote ambayo umekumbana nayo kwenye mambo yako ya sound?
Changamoto ni chache, maybe kwa issue ya kuondoa vifaa na kuvirudisha, hiyo ilikuwa, lakini haikuwa changamoto in such kwa sababu tulikuwa tunashirikiana vizuri na vitu vilienda vizuri.
Safi sana. Huyo anaitwa G7. Haya bwana, wewe endelea na msosi, endelea na msosi.
Sawa, ubarikiwe producer.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Amen, amen.
Nitasimulia Bwana matendo yako makuu ulonitendea maishani mwangu. Ni mengi na kukosea, huniachi Bwana, pendo lako ladumu kwangu.
Nitasimulia Bwana matendo yako makuu ulonitendea Maishani mwangu. Asante Bwana, asante Mungu wangu, shukrani, heshima zikurudie.
Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie. Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie.